Kuanzia benchi yake la ufundi, au sio? Ukiangalia watu wanaowaleta, yani mchezaji unaweza ukawa ni una uwezo mkubwa, lakini ukija Yanga unakuwa na uwezo mkubwa kwa sababu unakuta benchi la ufundi iliyotukuka kimbinu, au sio? Mwalimu wa fitness ana mbinu nyingi, kocha mwenyewe Gamondi, kocha yule anaitwa Musa Ndau, yule ni mshambuliaji ambaye ndo namba moja kwenye historia ya Wydad Casablanca. Wydad wakitaka kumsajili mchezaji anachukuliwa yule bwana, wanamuonyesha bwana huyu anafaa, yule ndo anachagua huyu anafaa, huyu hafai. Na ndio maana sasa Yanga wakaja naye yule bwana katika kutengeneza nafasi, yule kocha ni hatari, Musa Ndau. Umeelewa? Na ndio maana mchezaji akifunga goli anamkimbilia nani? Yule fundi wa Kisenegali. Yule ni Msenegali yule. Kwa hiyo kila mchezaji Mzize akifunga goli nani yeyote anakimbia madini aliyokuwa anapewa na yule kocha. Umeelewa? Kwa hiyo ukienda kwenye mbinu sasa za timu unamkuta Miguel Gamondi, au sio? Anakupa vitu ambavyo Yanga, lakini lazima usifie klabu ya Yanga, viongozi wake, yani wako makini kujua huyo mchezaji uwezo wake ni mdogo, ila akipata kocha fulani atakuwa vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba wachezaji ndio maana unaona wameitwa kulingana, Yanga imeweka taswira ya wachezaji kuitwa timu ya taifa kulingana wanachokipata kwenye klabu ni kikubwa.
Naomba tulizungumzie hili hapa kuhusiana na ishu ya Kagoma. Kagoma na Yanga, Kagoma na Simba. Kuna nini katika hiki ambacho kinachoendelea ikiwa kama mashabiki wa Young Africans? Mnaona Yanga hakutendewa haki dhidi ya Simba ambao katika mchezaji walienda kumchukua Yusuf Kagoma kipindi yuko Singida Black Stars.
Simba wana shida na wachezaji, Yanga wana shida na wachezaji, lakini sio kivile. Kwa hiyo Kagoma alipopiga darubini yake akaona mimi kuna watu ambao chini yao siwezi kucheza, au sio? Kwa sababu yeye ana njaa na ana shida na hela, akaamua kwa sababu Yanga wameingia wananihitaji, ngoja nikachukue pesa, au sio? Baada ya kuchukua pesa akaenda na Simba, maana angeenda Simba hivi hivi bila kupita Yanga asingepata hela aliyoipata Simba kwa sasa hivi. Lakini aliposikia bana Simba Yanga ameshanisajili, au sio? Lakini naona hajanitimizia mahitaji yangu, nyinyi mko tayari kunisajili? Simba akasema tuko tayari, au sio? Simba akapeleka milioni 70 kwenye timu yake ile Fountain Gate, au sio? Sasa alipopeleka na wale kwa sababu wana shida zao, hela wakachukua. Sasa Kagoma hatujui amekula bei gani na Yanga hatujui amekula bei gani. Amechukua signing fee Simba na Yanga, au sio? Kwa hiyo mimi nadhani njaa yake ndio inayomletea matatizo ule mchezaji, kwa sababu kama Yanga wamekuhitaji umeshachukua hela zao, ndio unashtuka kwa nani siwezi kucheza kwa Khalid Aucho. Kwani Khalid Aucho alikwambia anaondoka, wewe ndio uje? Wewe ulijua yupo, kwa nini ulikubaliana na Yanga? Hilo ni kosa alilolifanya yeye. Baadaye akaenda Simba, bado ile yeye kwake kwa Simba ameenda kwa ajili ya njaa, kwa Yanga alienda kuwaibia, kwa sababu ile alichokifanya ni wizi, au sio? Kama umeshasajiliwa Yanga kila kitu amekamilisha, kwa nini uende ukawabembeleze viongozi wa Simba kusajili? Ile unatengeneza fitina. Sasa kama anatengeneza fitina, mimi nasema huyu mchezaji afungiwe, asionee huruma, kwa sababu alichokifanya kafanya makusudi.
Kwani unaona shida ipo kwa mchezaji ama shida ipo kwa klabu?
Shida iko kwa mchezaji, shida iko kwenye vilabu, shida iko kwa mchezaji, au sio?
Eh?
Shida iko kwa mchezaji, yaani zile njaa ndio zinamsababisha yeye aje kuharibu mpira wa Tanzania. Wewe si ushasaini Yanga? Kwani usiende moja kwa moja ukasaini Simba?
Lakini kwa mahojiano ambayo amezungumza yeye alikuwa anadai ya kwamba mkataba ulikuwa ni kwa ajili ya kumshawishi kwenda kusaini ndani ya klabu ya soka ya Yanga, sio kama sign fee. Ni ilikuwa ni pesa ya kumshawishi ama kumvutia kuja ndani ya uongozi wa Young Africans kusaini kandarasi.
Ehe, basi hapo tuseme yule mchezaji hana elimu. Unaposhawishiwa, kumbuka utashawishiwa kwa kupewa mkataba au utashawishiwa tu kwa maneno. Utapewa mkataba utasaini, ukisha saini umeyakanyaga, au sio? Sasa umeshawishiwa kivipi?
Yeye kwa madai yake anachokizungumza, alizungumza na kusema kwamba sijasaini kandarasi yoyote na Yanga, ila Yanga walinipa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kunishawishi kutoka Singida Fountain Gate na kuja wapi? Kuja Yanga.
Sasa yale yanayomkuta kwenye ardhi ya wachezaji pale TFF, au sio bwana? Wameenda kufanya nini? Na mbona amemwandikia Simba barua asimtumie yule mchezaji? Ni kwamba tayari mbona Simba hawajaandikiwa kwa Rawi kosi msimtumie? Ni kwamba Rawi hajawa confirm na nani na Simba, au sio? Lakini huku huyu mwamba ameshamaliza kila kitu, na ndio maana Simba ameandikiwa barua, bwana msimtumie mchezaji, ana matatizo, kasaini mara mbili, au sio? Kwa sababu kasaini mara mbili. Angalia wachezaji wote walioletea shida Simba walikuwa saini, hawajasaini mara mbili, hapana, ila yeye ndo kasaini mara mbili. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua makosa sijui ya Rawi na Kosi ndani ya Simba, sijui ukachukua Uwesu. Yale ni makosa yao binafsi kimaslahi, lakini huyu kaiba, yaani huyu kawaibia Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa sababu kawaibia, inabidi afungiwe.
Lakini kabla ligi haijaanza, kulikuwa kuna sakata hili la Yusuf Kagoma, wakati kabla hajaanza kucheza mpaka anakwenda kucheza mechi ya juzi dhidi ya Fountain Gate, ilikuwa ni ombi kutoka kwa Mwigulu Nchemba ya kwamba tayari wao hawawezi, kama klabu kubwa huwezi kukaa ukawa unagombana na timu ndogo, ni heri mkakaa chini na kuyamaliza. Kwa kitendo kile cha kauli ya Mwigulu Nchemba tulimuona akiingia uwanjani Yusuf Kagoma na kucheza. Kama kiongozi ameshazungumza maneno haya, nyinyi akina Young Africans kwa nini mshindwe kuyamaliza?
Yani Mwigulu Nchemba yeye hakutoa hela na wala hakutoa mkataba kumsainisha Yusuf Kagoma.
Yeye ndo alizungumza.
Klabu ya Yanga ndio ilitoa hela na klabu ya Yanga ndio iliyompa mkataba. Yeye anaongea, yeye ni mwanasiasa, ingawa tunajua yeye ni mnazi wa nini wa Yanga, lakini yeye sio mara ya kwanza amewatoa wachezaji wengi kwenda Simba, amewatoa wachezaji wengi kwenda nani Yanga, lakini kuna njia ambazo yeye alikuwa anazipita kutoa wachezaji kuwapa Simba na Yanga. Sasa kwa Simba na Yanga hawezi kutoa kama wewe unavyotoa. Hizi ni klabu za watu, wanataka kujua ni bei gani umetumia, au sio? Lakini Mwigulu Nchemba yeye akichukua hela yake akitoa, hakuna mtu anayemuuliza. Sasa ametoa kama zawadi, alituletea Feisal Salum, lakini Simba aliwapa nani huyu nani Habibu Kyombo. Simba alimchukua Aishi Manula akawapa Simba. Unaona, hao hawajui. Kwa hiyo Mwigulu Nchemba yeye anaweza akatoa kwa sababu yeye hajui na mtu, au sio? Lakini Simba na Yanga wanaojia, bwana wewe umetumia shilingi ngapi kwenye mkutano mkuu wa wanachama, mapato na matumizi, au sio? Sasa kwa sababu huwezi kutoa watu kiholela, lazima taasisi yako ijue hii taasisi na watu, na watu lazima wajue huyu mchezaji aliondoka vipi. Unakumbuka Yanga walisema ametumia bilioni 20 na ngapi? 22, lakini bajeti yao ilikuwa 20, lakini wakatoa ufafanuzi ikabakia Yanga anadaiwa bilioni ngapi? 1. Haya sasa Yusuf Kagoma kala signing fee ya Yanga. Yusuf Kagoma kala uhamisho wa Yanga, au sio? Hiyo hela itarudi vipi? Kwa hiyo tukija kwenye wanachama unawaambia mapato na matumizi, hii hela alichukua Yusuf Kagoma, mlichukua hatua gani? Mlitujulisha vipi? Sasa Yanga na Mwigulu Nchemba ni vitu viwili tofauti. Yanga ni taasisi, Mwigulu Nchemba ni mtu binafsi. Kwa hiyo yeye anaweza akaamua kutoa na anaweza amua asitoe, lakini Yanga anaweza akakataa kutoa taarifa yoyote kwenda kwa umma, au sio? Wanachama wakaja juu, hii ni taasisi, kwa nini hujatoa taarifa yoyote, au sio? Kwa hiyo utashi wa Mwigulu Nchemba sio utashi wa Yanga. Kwa hiyo mimi ninachosema, Mwigulu Nchemba ana maoni yake na hajatulazimisha, alituomba. Angelazimisha nadhani sijui ingelikuwaje. Yeye alituomba. Kwa hiyo kuna kuomba kukubaliwa na kuomba kukataliwa. Kwa hiyo wewe tuachane na Kagoma, tuendelee kupambana naye mpaka sheria ipate mkondo wake.